Afya ndio mtaji wa kufanya kila kitu. Itafika sehemu wanataka wakuamini kijana wa Mfaranyaki, watasema hapana, haiwezekani, kwa sababu changamoto ya afya imekukumba. Hatutokutenga, lakini chunga afya yako, ungali uko mahiri, ungali uko sahihi na una nguvu. CCM oye! Lakini ndugu zangu, msitumie madawa ya kulevya. Matumizi ya bangi, matumizi ya cocaine, matumizi ya mirungi, matumizi ya madawa yote ya kulevya hayatupeleki popote. Taifa linatutegemea kuliko sisi tunavyoweza kusema tunalitegemea. Taifa linaamini vijana wenye nguvu, vijana madhubuti wanaweza kuliongoza taifa hili katika wakati wa sasa na wakati unaokuja mbeleni. Lakini leo mkitumbukia kwenye madawa ya kulevya, ni nini faida yenu kwa taifa lenu la Tanzania? Kwa hiyo wakati mwingine tukikutana na mizigo msuba, tuone msuba kama changamoto, tusigonge hiyo bangi. Tukikutana na mirungi tuone kama ni changamoto, tuachane nazo hiyo mirungi. Tukikutana na hayo makokeni na mambo mengine tuyaache, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ana imani kubwa na vijana wake wa Tanzania na anawaamini vijana kila inapoitwa leo. Leo ukijitumbukiza kwenye madawa ya kulevya, tumekupoteza mchana kweupe pe, na hali yako inakuwa mbaya. Kwa hiyo si jambo jema, tuendelee kuyapiga vita madawa ya kulevya na tuamini ya kwamba hayana matokeo chanya katika maisha yetu.
Amani katika nchi yetu ni tunu kubwa. Hivyo kuwepo kwetu hapa tumefundishwa uzalendo, tumefundishwa mapenzi na chama chetu. Hivyo basi tutoe rai kwa mtu yoyote katika halmashauri ya manispaa ya Songea ambaye yeye amechoka kuishi kwa amani, hatutaki mema, haitaki amani yetu. Sisi hapa tunamuomba mbele ya kadamnasi atutendee jambo moja tu, akae kimya. Lakini pia tunaamini ulinzi wa nchi yetu uko mikononi mwetu, umoja wa vijana. Tunu ya taifa letu amani iko mikononi mwetu, umoja wa vijana. Tunapenda kumhakikisha Mheshimiwa Rais na wewe mgeni rasmi wetu naibu katibu mkuu kwamba sisi unaotuona hapa tuko tayari kuipigania nchi yetu, kuilinda nchi yetu na kuwalinda viongozi wa chama chetu na serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Jemedari Mama mchapakazi Samia Suluhu Hassan.